Ya asubuhi daktari, vipimo ndo kama hivi hapa. Nilitumia dawa mwezi mmoja na wiki 2. Baada ya kutumia dawa mwezi mmoja na wiki 2, nikaja kwa ajili ya kufanya testi, na tulifanya testi mimi na wewe kwa kutumia kipimo hiki. Baada ya kufanya testi tukakuta ni negative, yani mstari mmoja. Baada ya kumaliza ukaniambia kwamba tutakuwa tena tunakutana kila baada ya mwezi mara moja kwa ajili tena ya kufanya testi. Lakini ukaniambia hata kama mimi sitaweza kuja, naweza nikafanya testi alafu nikakutumia kipimo. Baada ya hapo nikafanya testi kwa kutumia kipimo hiki hapa tena juzi, na nilivyofanya testi kinaonekana kwamba mstari ule wa testi upo, lakini upo weak na kama umekata nusu. Baada ya hapo nikasema hapana, bado natakiwa kuendelea kujiridhisha. Nikafanya tena testi siku ya jana kwa kutumia hii kipimo cha Unigold kwa sababu wengi wa hospitali zetu wanaamini kipimo hiki kwamba ni ndio kizuri zaidi na ndio kinatoa majibu ya mwisho. Kwa hiyo nikasema anyway, ngoja na mimi nifanye testi kwa kutumia kipimo hiki. Kwa hiyo nikafanya tena testi kwa kutumia kipimo hiki na matokeo yake ni bado ni positive, ule mstari wa pili bado haujaondoka. Kwa kusema haya daktari, sasa tunafanyaje ili tuweze kupoteza huu mstari katika hii kipimo na tuupoteze huu mstari huu ambao upo weak katika hiki kipimo? Tunafanyaje ili majibu yaonekane kama hivi? Yani majibu yaonekane katika vipimo vyote kwamba ni negative. Daktari wangu, naomba unisaidie sana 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 sana. Mimi ninaamini na kuamini sana kwamba tunaweza, kama tuliweza kupoteza huku katika huu mstari, katika hiki kipimo, hata hivi hapa mimi.